Basi tunaonelea tuliangalia au tulisikiliza, japo hatukunukuu, lakini tulisikiliza kwa mbali hotuba ya leo yote ambayo ilichukua karibu dakika 30 na dakika kama 26 hivi. Maana imeanza dakika saa 6 dakika 35 mpaka saa 7 na dakika kama 3 hivi ikawa imemalizika. Hotuba kwa ujumla imehimiza sana swala zima la tauhidi, ambayo pengine ilikuwa ni sehemu ya yetu. Imehimiza swala la tauhidi na ilijikita kwamba katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, hajju mabrur laysa lahu jazau illa aljanna, kwamba hija iliyokuwa ya sawasawa basi laysa lahu jazau illa aljanna, haina malipo yaliyokuwa yote yanayolingana na hija hiyo isipokuwa ni malipo ya pepo. Kwa hiyo katika jumla ambavyo khatibu pale amegusia swala zima la ikhlas, yani kufanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pia akawa amehimiza swala zima la akagusia kwamba hiyo ndiyo shahada an la ilaha illa Allah, lakini pia ikawa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kwamba kushuhudia na kukiri kwamba hapana Muhammadin, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume ambaye alikuwa ametumwa na amepelekwa kwetu. Basi kinachotakiwa ni kwamba tusimwabudu kama ambavyo hatufai kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi pia hatufai kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala nje ya mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kila lile ambalo tunalolifanya katika ibadati zetu tuhakikishe tunafuata maelekezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hilo ni katika jumla ya vitu ambavyo alivyogusia, lakini pia akagusia swala zima la alivyoelekeza panavyotokea matatizo au maafa kama haya ambayo yalikuwa yamejitokeza, lakini pia akazungumzia swala zima la ugonjwa huu au majanga mengine yanayowafika Waislamu ni njia ya kuwakumbusha Waislamu, ni njia ya kuwakumbusha Waislamu juu ya uwepo wa akhera na uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuwakumbusha swala zima la subira, kuwa na subira katika hilo. Maana yake wanapokumbuka kwamba akhera ipo, basi na wanapokuwa na subira juu ya jambo lile, wanatambua kwamba ma lam yakun, kwamba hakuna chochote ambacho kinatakiwa kwa wao, ma aswabahum, kile ambacho kilichowapata, basi lam yakun liyakhtiahum, halikupangwa jambo hilo liwakose, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ameelekeza. Lakini pia na lile lililowakosa, basi watambue kwamba halikupangwa liwapate jambo hilo. Kwa hiyo kwa kutambua kwa kuwa na imani ya sawasawa na subira ile watakayokuwa nayo, watakuwa wanatambua kwamba lile lilowafika basi ni kwa mipango yake Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna namna yoyote ila lilikuwa lazima liwafike. Na lile ambalo lilokuwa limewakosa basi ni kwa mipango yake Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna namna isipokuwa hilo lazima lilikuwa liwakose. Akawa amegusia hivyo, lakini pia akagusia njia ambazo za kuweza kukabiliana na mambo mbalimbali, kuweza kupata mafanikio hapa duniani, mafanikio ya akhera. Kwanza akagusia swala zima la birrul walidaini, kuwafanyia wema wazee wawili na kukaa nao kuwafanyia wema. Akasoma aya qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, au zinazofanana kama hivyo, kuwafanyia wema wazee wawili, kuwafanyia ihsani, kuwakirimu, kuwaunga na kuto wapiga pande wazee hao wawili. Hilo ni moja katika ngao kubwa ya kumfanya mtu awe na mafanikio hapa duniani, lakini pia akhera. Lakini pia Shekhe akawa amegusia katika jumla ya mambo ambayo watu kufanya ni swala zima la kujishughulisha katika maslahi, katika mambo ya kiuchumi vile vile ameligusia hilo kwa uchache, lakini pia akawa amezungumzia katika muamala wa watu kushikamana katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhani alisoma ile aya wa'tasimu bihablillahi jamia, kama nitakumbuka sawa sawa, juu ya kushikamana na katika kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, maka alivyokuwa anazungumzia katika swala zima la kisiasa. Lakini pia akazungumzia tahadhari zilizoelekezwa na Uislamu juu ya hatua za kufanya panapofika na majanga. Kagusia hadithi zilizokuwa mashuhuri miongoni mwa wanachuoni zilizozungumzwa juu ya kadhia iliyokuwa imejitokeza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amezungumza kwamba firru min aljudham, kimbia kutokana na ukoma kama vile unavyomkimbia simba. Yani ukiona kuna mtu ana ukoma basi usimkaribie, yani ukae mbali naye kama vile ambavyo unavyokuwa unamkimbia simba. Lakini pia Akasoma hadithi kwamba mkisikia ugonjwa umeingia katika mji fulani, basi msiingie katika mji ule, na pia wale waliopo katika mji ule wasitoke vile vile. Pia akazungumzia swala zima la kuchukua zile hatua ambazo zilizokuwa zinaelekezwa na wataalamu, lakini kubwa katika haya amehimiza sana swala zima la subira, lakini pia kutufanya hili janga lilotufika kukumbuka na kuchukua hatua madhubuti zaidi na kutambua kwamba Mwenyezi Mungu yupo na anaweza kufanya anavyotaka muda wote, lakini pia kuchukua hatua za kumwelekea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya maandalizi juu ya pepo yake ambayo haina majanga ya aina yoyote. Pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo katika suratu Fatir kule Mwenyezi Mungu amesema wale watu wa peponi watakapokuwa wameingia, anasema kwamba alladhi ahallana dara almuqamati la yamassuna fiha nasab wala yamassuna fiha lughub, ametuwezesha kutufikisha katika nyumba hii ambayo haina tabu, hatupati tabu wala lughubu wala shida za aina zozote ambazo tunazozipata. Kwa hiyo kasema hii dunia ni njia, ni sehemu tu, ni mji ambao shida na tabu zipo na raha pia zipo, lakini pia ni kuchukua hatua za kuweza kwenda kupata maisha ya akhera, maisha ambayo hakuna tabu wala hakuna shida zozote ambazo mtu atakazokuwa amezipata muda kuwa akifanya kwa mujibu wa maelekezo hayo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya ni katika jumla yale ambayo aliyokuwa amegusia, akaigusia pia kunukuu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani maelekezo ya Mtume aliyozungumzia katika Hijjatul Wadaa juu ya swala zima la kuvunjiana heshima, kudhulumiana, sema inna dima'akum haramu wa irdhukum haramu, kuchukuliana, yani kuuana ni katika kitu ambacho hakifai katika Uislamu, lakini pia kuvunjiana heshima ni katika kitu ambacho hakifai katika Uislamu, lakini pia swala zima la kudhulumiana, kuchukua mali ya mtu bila haki maalumu ni katika jumla ya vitu ambavyo havifai ambavyo Mtume swalla salam alizungumza katika eneo lile lile katika viwanja vile vya Arafa pale katika siku ya Ijumaa kama hivi ya leo katika Hijjatul Wadaa. Kwa hiyo akawa amenukuu haya. Sasa haya kwa uchache ndio ambayo niliyokuwa nimeyakumbuka, nikaona basi kulingana na muktadha wa darasa yetu, kwa sababu ya idadi ya memba tunaokuwa nao, nadhani tu ni kwa sababu tu ya dharura zilizojitokeza, na hivyo tukaona basi tusimamishe darasa yetu ile, basi tuzungumzie hili. Basi nikaona tu nichokozee hivyo, kama kutakuwa na ziada za hapa na pale au mambo mengine ambayo tunaweza tukayazungumza kwa pamoja, kwa sababu tuko watu kidogo, tuna uwezo wa kujadiliana au tukayazungumza tukapata faida kubwa zaidi. Lakini naona tu ni nukuu baadhi tu ya maneno yale ambayo khatibu wa leo alikuwa ameyazungumzia pale katika viwanja vya Arafa katika Masjidi Namira, kama ilivyo kawaida kila mwaka hotuba hii huwa inatolewa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Suleiman. Nadhani umetusaidia vya kutosha si ambao hatukuwa Arafa na hatukubahatika kuangalia hutuba, na hata kama tungebahatika kuangalia tusingefahamu. Sasa tunashukuru kwa wema wako kutufanyia hivi ili tusione bila kitu. Nadhani sijui Sheikh Suleiman, kesho ni sikukuu na swala ambalo linaulizwa la msingi sana. Kesho ni Ijumaa na kuna sikukuu ya Eid. Sasa nadhani ukitusaidia kutupa unayoyajua juu ya hilo itatusaidia, kwa sababu tunasikia au tunaulizwa. Sasa afadhali usikie alafu uondoke, huo umeelewa, lakini ukisikia alafu hujafahamu au uulizwe alafu unajibu itakuwa kidogo ni mashaka. Sasa sijui kama unawasa ungeweza kulielezea kidogo hilo nalo, na kama kuna jingine la adabu za kesho, si vibaya kukumbushana pia. Unajua corona haijaisha, kwa tahadhari
Ni kweli.
pia ni muhimu kuyagusia kwa muktadha wa Kiislamu.
Ni kweli. Ni kweli. Na alhamdulillah, kwa ufupi watu watachangia, kwa wazungumzaji pia wapo, tuliopo hapa tuko watu 7 tu leo, watatusaidia vile vile kutoa fikira vile vile. Ama kuhusiana na swala zima la Idi kuanguka siku ya Ijumaa, ipo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyozungumza hivyo, na imezungumza kwa sababu Muawiya, hadithi hii aliyesimulia ni Muawiya ibn Yasi, anasema kwamba shahitu Muawiya bin Abi Sufyani, nilimshuhudia Muawiya bin Abi Sufyani Wa huwa yasalu Zaid ibn Arqam, akiwa anamuuliza Zaid ibn Arqam, kala anasema ashahadta ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Muawiya anamuuliza Zaidi, kama tunavyofahamu Muawiya kwanza pengine kwa kuchelewa kwake kusilimu, kwa sababu Muawiya amesilimu mwaka wa 10, mwaka yani baada ya Fathu Makkah. Hiyo ndio katika jumla kauli zilizokuwa, yani baada ya Fathu Makkah. Kwa hiyo amekaa na Mtume salama ni miaka miwili tu, kwa hiyo muda mchache sana ambao aliokaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akawa anamuuliza Zaid ibn Arqam. Zaid ibn Arqam ndio ambayo nyumba yao pale Maka ilikuwa inatumika kwa ajili ya Waislamu kukutana. Darul Arqam kama inavyofahamika, Darul Arqam ilikuwa ndio nyumba ambayo Waislamu wanakutana, wakazungumza, wakaelekezana, kama kuna wahai mpya umeteremka, Mtume salama akawaambia mle masahaba, sababu walikuwa chini ya 40 kwa muda mwingi waliokuwa hapo kule kabla ile ya kuanza kufanya jara kama ilivyokuja baadaye. Kwa hiyo akamuuliza Muawiya kumuuliza Zaid ibn Arqam, ashahadta ma rasulillahi idain jitama, je, uliwahi kuona kushuhudia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam idi zikiwa nimekutana na Juma, yani Ijumaa na swala Idi? Qala naam, akasema ndio. Qala, akasema Muawiya kumuuliza fa kaifa sana, alifanya vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Qala swala al-Eid, aliswali Eid, thumma rakhasa, kisha akaruhusu fil jumati, kwa Ijumaa, akasema hivi, faqala man shaa yusalli falyusalli, akasema Mtume sallallahu anayetaka kuswali na aswali, wa man shaa, na anayetaka asiswali anaweza asije kuswali. Sasa hii hadithi ipo kwa ujumla wa namna hii. Sasa ilivyokuja hadithi hii kwa ujumla wa namna hii, ndio mufasirina au fahamu wanachuoni wakatofautiana. Baadhi ya wanachuoni, kwa mfano madhehebu ya Imamu Shafi, Maliki na wengine, wakaona kwamba Ijumaa haiwezi kuiacha. Na kwa sababu gani? Kwa sababu nasema Ijumaa ni swala ya faradhi, wakati swala ya Idi ni swala ya sunna. Kwa hiyo itawezekana vipi swala ya sunna iondoe swala ya faradhi? Kwa hiyo kwa Imamu Shafi, kwa ufahamu wake hakuna kitu chama hicho, isipokuwa alichozungumza Imamu Shafi na Imamu Malik na wengine walioenda katika mtazamo huo, akasema Mtume sallallahu ruhusa aliyoitoa, aliitoa ruhusa hiyo kwa wale waliokuwa nje ya mji wa Madina ambao walikuwa wanakuja kuswali na Mtume sallallahu alaihi Ijumaa, na kwamba wao kwao sio lazima kuja kuswali Ijumaa kwa sababu tangu mwanzo wako nje ya mji, kwa sababu salatu Ijumaa ni wale waliopo fi iqama, katikati ya miji au katika maeneo ya mji. Kwa hiyo watu wa Shafi wameenda katika mtazamo huo kwamba swala la Ijumaa haianguki vyovyote itakavyokuwa, na ndio ambao wanachuoni wengi wanaozungumza mpaka hivi leo. Lakini kwa Imam Ahmad yeye kwake anasema hapana, muda wa kuwa hadithi imesihi, lakini pia hadithi haijafunga kwa Mtume salama kwamba kuwaambia wale watu wa nje ya mji, bali Mtume salama anasema faman shaa, sema inna mujammi, sisi hapa tunaswali. Mtume salama anasema yeye atasimamisha swala kwa sababu wapo watu wa kuja kuswali. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa maimamu. Kwa hiyo akasema kwa maimamu misikitini wao wana wajibu wa kusimamisha swala ya Ijumaa kwa sababu wapo watu ambao watakao kuja kuswali, lakini mtu wa kawaida anaweza kwenda kuswali swala ya Ijumaa na anaweza akaswali swala ya dhuhuri. Kwa hiyo kwa Imamu Ahmad kwake yeye amesema hilo jambo linafaa na linatumika, na ndio mashehe wanaofuata mtazamo wa Imamu Ahmad, kwa mfano mashehe wa Kisuudia na wengine wengi wa nchi za Arabuni huwa wanafuata madhehebu ya Imam Ahmad. Kwa hiyo kwa wao wanazungumza kama ambavyo Imam Ahmad amepita kwamba Idi ikiangukia Ijumaa, basi Ijumaa inakuwa si lazima kwa watu kama ambavyo hadithi ilivyokuwa. Lakini katika maeneo ambayo wapo wanachuoni wa Kishafi kama huku ukanda wetu, basi wanaona kwamba Ijumaa haiangushwi na swala ya Idi. Kwa hiyo ala kuli hali, kwa sababu sasa hivi ndio tunaingiliana, maana yake watu sote tunasoma vitabu mbalimbali vya Shafi, vya Ahmadi. Kwa hiyo tunaingiliana pale ambapo wewe ukiona utaenda kuswali Ijumaa, wewe nenda kaswali, na muda wa kuwa hadithi ya Mtume salama ipo inayotoa ruhusa hiyo, ukiona unaweza ukaitumia ruhusa hiyo, unaweza ukaitumia, lakini tu huwa hatulizungumzi kwa public kulingana na uwezo wa watu wa ujumla. Kwa hiyo si kwamba lazima kwamba Ijumaa isiswaliwe na kufanya hivyo ndio ikawa sunna, kwamba swala ya Ijumaa isiswaliwe na hivyo ndio sunna, hiyo itakuwa sio sawa sawa, kwa sababu Mtume anasema inna mujammi, sisi tunaswali, lakini anayetaka aje kuswali, asiyetaka asije kuswali. Kwa hiyo ala kulli hali ruhusa hiyo ipo. Hivi ndio tunavyoweza tukazungumzia kwa ufupi,
Jazakallahu khairan Sheikh Suleiman.
na nadhani tuwaruhusu tu watu waweze, manake leo kwa ufupi kama ambavyo tulivyozungumza, wengine wanaoendelea kuingia sasa hivi, Ni kwamba watu leo kidogo wameshughulishwa, naona leo hatupo kwa sababu kwa kawaida darasa yetu linakuwa kuanzia watu 13 kwenda juu. Sasa leo kwa bahati mbaya naona hata wale waulizaji maswali, kwa mfano hapa kina dada wote leo hawapo. Kwa hiyo nadhani wameshughulishwa na maandalizi.
Kuna dada mmoja anaitwa Rubina, Sheikh Suleiman, tuna Rubina Yunus.
Na Birubina ya nimemwona ya. Naona ndio yeye peke yake. Birubina, lakini Bi Zaituni ambaye huwa hakosi kwenye darsa na wengine naona hawapo leo. Kwa hiyo naona tuna Birubina, nadhani wapo kwenye maandalizi ya sikukuu. Kwa hiyo tumeonelea zile darsa yetu ya tafsiri tuisimamisha, sio kuizingatia aya tunayoisoma ina haja kubwa ya kusikilizwa na wakina dada, kwa sababu wasije wakaielewa vibaya na pia kina baba kuona kama vile wanaonewa. Kwa hiyo ndio maana tukaona basi leo tuzungumze tu ya hapa na pale kuhusiana na Eid al-Adha na Arafa, tukachambua kidogo hiyo hotuba tuliyoisikiliza leo kwa ufupi, na hayo rai iliyotoka hapa kwa Sheikh Saidi kuhusiana na swala zima la Eid kuamkia Ijumaa, vipi wanachuoni walizungumziaje. Kwa hiyo tumeona tulizungumzie kwa mkabala huo. Naam.
Mwenye maelezo ya nyongeza jamani, karibuni. Sheikh Hamisi, Sheikh Swaleh, Shabani,
Naam, Sheikh Saidi.
Hikimani, tuongezee ya ziada ulionayo bwana. Babu Haru
Naam, babu naona yupo hapa, Babu Harubu yupo, alhamdulillah.
yupo, mashaallah.
Ki wasikilizaji tu bwana.
Babu Harubu bwana, wazee kama hao akiwepo bwana tunapata raha. Sheikh Hikman bwana.
Naam?
Sheikh Hikman bwana, tupe neno bwana.
Mimi msikilizaji tu.
Sheikh Rashid wewe bwana. Asi inshallah kheri. Si haba. Si haba.
Labda Sheikh Suleiman tukiongezea hapo hapo. Kwa hiyo siku ile Mtume yeye aliswalisha Ijumaa kama ni imamu.
Yeye aliswalisha Ijumaa. Yeye aliswalisha kama imamu aliswalisha, na hadithi inasema inna mujammiu. Sisi tunaswali, lakini akatoa ruhusa tu, anayetaka aje, asiyetaka aje. Na hata hawa wanachuoni walizungumza, wamezungumza imamu hana haki. Kwa mfano imamu wa msikiti hana haki kusema leo hatuswali Ijumaa hapa. Hapana, kwa sababu wapo watu wataotaka kuja kuswali. Kwa hiyo ruhusa ni kwa individual. Ruhusa ni kwa individual. Hata wale kwa Imamu Ahmad alivyokwenda kwamba mtu wa kawaida anaweza kwenda kuswali na lakini imamu yeye kiongozi akasema mimi siji kuswali Ijumaa hapa kwa sababu leo imeangukia na Idi. Yeye lazima asimamishe Ijumaa kwa sababu ya wapo watu watakao kuja kuswali wanaotaka kwamba Ijumaa isi kwao haianguki, watakuja kuswali. Kwa hiyo kiongozi lazima Ijumaa isimamishwe, ila mtu mmoja mmoja yeye ndo anakuwa na hiari. Kwa wale waliotoa ruhusa, ana hiari ya kwenda na ana hiari ya kuswali swala ya adhuhuri. Anaweza kuswali nyumbani kwake adhuhuri, anaweza kwenda kuswali msikiti wa mwingine ambao sio swala ya Ijumaa akaenda kuswali. Lakini kwa imamu Ijumaa lazima aisimamishe.
Okay. Sasa na labda jingine Sheikh Suleiman la kuongezea, mimi sina mchango, nauliza tu maswala ya kiuchokozi ya maarifa.
Naam. Naam. Haya, si haba, si haba.
Hebu tukumbushe, tunajua kesho ni Eid, lakini siku za kuchinja zinaenda mpaka mwezi 13. Tunatakiwa takbira tuifanye mpaka lini? Kuwa ndio mwisho haswa wa kuleta takbira.
Mwisho wa takbira. Takbira bwana zinaanzia leo baada ya swala ya asubuhi mpaka siku ya mwezi 13 swala ya alasiri zinaendelea, yani zile takbira zinazotolewa baada ya swala. Kwa hiyo zile zinaanzia leo baada ya swala ya asubuhi, adhuhuri zitatolewa, alasiri zitatolewa, zinaenda hivyo mpaka siku ya mwezi 13, ambayo siku ya mwezi 13 mahujaji ndo wanaondoka pale Mina wanarudi Maka kwa ajili ya kuja kukamilisha ibadati zilizosalia. Kwa hiyo zinaendelea takbira mpaka mwezi 13, na Mwenyezi Mungu amezisema hizi siku ni wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala katika siku chache kabisa. Ndio hii siku ayamu ma'dudati ni mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13, na ndio hizi zikawa zimeitwa ayamu tashriq, na hizi ni ayamu Eid, siku za sikukuu ambazo hatupaswi kufunga, hata kama katika ile Katika miezi mingine tuna ayyamul bidh ambayo inaanzia mwezi 13, mwezi 14 na mwezi 15, lakini mwezi wa mfungo tatu, mwezi 13 huwa hatufungi kwa sababu ile ni siku ya katika siku za sikukuu ambazo ni ayyamu dhikri, ni siku za kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na siku za sikukuu kula na kunywa kama ambavyo alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hizi ni siku ambazo tunatakiwa tuendelee kumtaja Allah. Mahujaji wanamtaja Allah pale Mina, kimdhikiri Allah kama alivyoambiwa, fadhkurullah kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra, mtajeni Mwenyezi Mungu kama mnavyowataja wazee wenu, au mtajeni zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika viwanja vile vya Mina. Kwa hiyo na sisi tuliokuwepo huku tunatakiwa tumtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumdhikiri Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka ile mwezi 13 tutakuwa tunahitimisha, ambapo mahujaji wanaondoka, ingawa mahujaji kwa sababu ruhusa Mwenyezi Mungu ameitoa kuondoka mwezi 12. Kwa hiyo Mina pale mwezi 12 watu wote mpaka saa 8 9 mwezi 12 wanakuwa wameshaondoka pale, lakini swala zima la takbira zinaendelea mpaka mwezi 13 baada ya swala ya al-asri.
Jazakallahu khair. Na labda Sheikh Suleiman jingine,
Naam. Naam.
hebu tukisikiliza si ambao ni wasikilizaji, zile takbira zile, kuna zile za kwetu ambazo ni ndefu sana, lakini ukisikiliza zile mfano za Saudia zile unakuta ni fupi. Sasa hizi za kwetu hizi yani zinaenda mpaka zina utamu tamu fulani hivi, lakini hizi za Saudia kama fupi fupi hivi. Ni ipi ambayo haswa ndio ilinukuliwa kutoka kwa Mtume?
Naam. Tukiendelea pia naona kuna watu wapya, naona Sheikh Billahi hapa ameingia. Darasa letu leo tunazungumzia tu habari za hija kwa ufupi, Arafa na Idi, kulingana na kwamba baadhi ya watu wengi leo wameshughulishwa hawapo. Kwa hiyo mtu mwenye swali lolote kuhusu hilo, mchango wa kuchangia, sisi tunazungumza tu, si kwamba tunajua zaidi, lakini kwa kuwa ndo tuna facilitate hii darasa letu, basi tunazungumza tu. Kwa hiyo mwenye mchango wote anaweza kuzungumza, mwenye swali lolote. Na kwa bahati pia, kwa kuwa sisi tumefika pale katika viwanja vile, yapo baadhi ya mambo tuliokuwa tumeyashuhudia na tuliyoyaona vile vile, ndio maana tunajaribu kuelezea. Ama takbira, hakuna sigha iliyopokewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, bali kuna athari ya Abdullah bin Mas'udi ndiyo ambayo inayotumika kwamba ni ile takbira tatu: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Hii ndio sigha ya takbira namna ambavyo ilivyokuja, na baadhi ya wanachuoni wamekemea kama Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari akawa amezungumza wakati wake kwamba sasa hivi imekuwa kama nyimbo. Yeye akasema imekuwa kama nyimbo zinaimbwa katika hizi takbira, kiasi kwamba ile takbira zenyewe zile hazipatikani, yani zile zingine zilizoongezeka zinaonekana zimekuwa nyingi, lakini baadhi ya wanachuoni wanaona sawa. Kwa hiyo ala kulli hali, lau watu wakapatia zile takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Hii ndio maana ya takbira. Ama ukiona kule salatu ala nabii, zile zinakuwa ni za ziada ambazo zilizoongezwa na wanachuoni, pengine kwa nia nzuri tu, kwa jitihada zao wakaona ziwepo, lakini lau watu wakafupizika na hizi takbira tatu, inakuwa tumepatia haswa kutekeleza mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyonukuliwa na sahaba Abdullah ibn Mas'udi, manake ndio iliyopokewa kutoka kwake. Na pia Abdullah ibn Umar alikuwa ndo anatoa takbira hizo akiwa sokoni pale Mina, akikaa anazipiga zile takbira kwenye hema lake pale, na watu wengine wakatoa takbira akaenda sokoni, ndio hizo hizo, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kwa hiyo kwa ufupi, hizi ndizo ambazo haswa watu wanatakiwa wadumu nazo, na ndo za kutolewa hizi haswa baada ya swala na hata kesho kwenye swala ya Idi vile vile, lakini hizi zingine ni jitihada tu za watu inshallah.
Jazakallahu khair. Sheikh Bawaru, umenyosha mkono.
Nishauteremsha.
Bado tunauona bwana, labda tukusaidie kuuteremsha. Tumeuteremsha hivi.
Nishauteremsha.
Na
Kwa sababu nilikuwa nataka kuuliza hivyo hivyo kwa sababu kuna baadhi ya misikiti hapa Zanzibar, kwa mfano Ahli Sunni wale wa Kikwajuni, ya wao wanazikata.
Kikwajuni.
Katika misikiti mengine wanakwenda Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad mpaka mwisho. Sasa na mimi nilitaka kuuliza kama hivyo, lakini bahati nzuri Sheikh Said akawa ameniuliza. Sasa huo mkono ukawa umeganda tu.
Basi nisamehe Babu Haru kwa kuuliza swala la kwako bwana.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sheikh Suleiman, tulikuwa kabla watu hawajaja hapo tulikuwa endelea.
Kuna swala jingine Sheikh Saidi, ni swala la kukumbushana tu katika swala la kwamba kesho tunatakiwa tusile kabla tusile mpaka turejee msikitini.
Kabla tukaswali Idi. Na alhamdulillah.
Sasa naomba ili kutoa kama tanbii kwamba tupate zile siku 10 kwa wale waliofunga, ama tupate ni tule baada ya kurudi Idini. Lakini swala jingine ambalo tunatakiwa ni kwenda kwa njia A kurudi kwa njia B.
Msikitini.
Wakati wa kwenda
Alhamdulillah.
labda hiyo
Alhamdulillah. Hilo ni jambo muhimu sana umetukumbusha Sheikh Harub. Na pia kuongezea hapo, kuchinja ni baada ya kutoka msikitini, sio tuwahi kuchinja. Maana watu wengine, leo nilikuwa naongea mtu mmoja na ananiambia, namwambia bwana nataka uje kunisaidia kuchuna hapa, ananiambia nimepewa kazi, ananiambia yani kesho kitu cha kwanza kabisa kabla sijaenda msikitini nikamchinjie na kumchuna. Ananiambia sasa hiyo sio sawa. Tunatakiwa tuswali kwanza, na Idi hii kwa sababu tu mambo ya mijini, Idi hii inabidi tuwahi kuswali ili tukachinje. Sasa hilo nalo pia ni muhimu, wale wanaochinja basi kama hivyo tunatoka nyumbani bila kula, tunaenda kuswali, tukisha swali ndo tunakula, alafu tuna futuru, tunachinja ala kulli hali.
Sheikh Suleiman, tunataka tuondoke, tukirudi tukute supu, ndio maana tunachinja kabla ya swala, supu.
No.
Ni kweli kuna sahaba alifanya hivyo.
Tafuta kuku.
Kuna sahaba alifanya hivyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa amehutubia akasema, aliyechinja kabla ya kuchinja sasa hivi, kabla ya swala yeye kubaliki. Yule bwana akamwambia, ya Rasulullah, leo ni siku ya sikukuu bwana, mimi nilikuwa najua leo ni siku ya sikukuu ya kukula, nikaona kitu cha kwanza kabisa nyumbani kwangu basi nianze kuchinja. Basi anaitwa Abu Burda. Kwa hiyo nikaona nichinje ili kupata tabaruku na nini, leo ni siku ya sikukuu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, wewe sasa uliochinja wewe kwa hiyo kusudio lako hiyo ni kichinjo cha nyama tu, yani kitoweo tu, sio yule wa ibada. Maana tunapochinja ile Idi ni wa ibada. Kwa hiyo mbuzi wako uliochinja huyo ni wa kitoweo tu wa nyumbani wa kula tu, lakini kuhesabiwa kwamba umechinja kwa maana kupata sunna ile ya udhiya hujaipata. Kama unataka upate sunna ya udhiya kachinje sasa hivi. Kwa hiyo hicho nachokizungumza ndicho ambacho pia kilijitokeza huko.
Halafu Sheikh Suleiman,
Naam, Sheikh Harun.
mimi niko karibu na Hikimani hapa, labda utueleze ugawaji huu, kwa sababu mimi ninavyojua kama mimi ni rafiki yake inabidi anione. Sasa inabidi
Asifanye khiana bana Hikimani bana, tena Hikimani ana shamba lake bana la mbuzi kule.
Kwa hiyo umwambie tunagawa vipi katika yale mafungu matatu yale.
Mafungu matatu, fungu moja la marafiki zake, fungu moja la yeye mwenyewe na fungu moja la maskini.
Ndio hivyo na mimi ndo rafiki yake.
Kwa hiyo bana Sheikh Harubu usimkose hapo, na wengine, na mimi hata mimi ningekuwepo huko pia.
Alafu uzuri Hikimani hatakiwi kula nyama nyingi.
Hiyo kula nyama nyingi, nisile nyama kabisa.
Kwa hiyo tuchinjie Hikimani, tuchinjie.
Alafu Sheikh Suleiman, kuna
Lakini hawezi yeye, tatizo la Hikmani hawezi hivyo.
Hawezi.
hawezi. Kuna kitu kimoja Sheikh Suleiman,
Naam, Sheikh Harubu
kuna wale ndugu zetu ambao wako ughaibuni, ambako pengine hii kadhia hii ya kuchinja kwao inawawia vigumu kutokana na mazingira yalivyo.
nje.
Je, wanaweza kututumia pesa tukawafanyia hivyo
Mkawa kama wakala. Tena ile swali jana tulikuwa tunazungumza na ustazi mmoja hapo, tulikuwa naye akawa amesema sisi anaweza tukawa kama mawakala wao.
wakala?
Na mtu aliuliza sasa, kwa mfano tunatofautiana masaa inakuwaje swala la kuchinja ndo kama hivyo kwamba lazima paswaliwe Idi. Sasa mtu yuko Malaysia kule, wao wanawahi kule kuswali kabla, sababu jua kule linawahi kuchomoza, wao wako mbele kule, au kama baadhi ya nchi wao wako nyuma, inakuwa. Akasema kitachozingatiwa muda wa kuchinja ni ule wakala, alipokuwepo wakala ndio muda wa kuchinja. Kwa hiyo wao wanaweza wakatutumia sisi gharama, tukanunua mbuzi tukachinja kwa niaba yao vile vile.
Mimi nilichofanya kidogo kwa kuchelea hayo, nimesema badala ya kumchinjia ile siku ile nimchinjie siku ya pili.
Na yani mwezi 10 na yani baada ya Idi ili si, kwa sababu zote ni siku za kuchinja, si vibaya, maana yake hapo ndo umejiondolea wasiwasi iwe imepatikana haswa. Kwa hiyo sio shida.
shida, kwa sababu zote siku za kuchinja, maana siku za kuchinja ni 4, mwezi 10, 11, 12 na 13, zote hizi ni siku za kuchinja.
Yeah.
Sheikh Abdullahi hapa mama anauliza kuhusu kuchinja ukiachana na familia yako binafsi, vipi kuhusu wazee, inabidi uwachinjie au wataingia humu? Ukitaka kuwachinjia wazee, wewe unavyochinja unachinja wewe mtu, unaweza ukachinja wewe na familia yako, mbuzi ule mmoja tu, wewe na familia yako wewe mwenyewe, na unaweza ukawaingiza na wazee wako humo humo, na ukitaka kuwachinjia haswa maalumu kwa ajili ya mzee wako kama yupo hai au amekufa vile vile, unaweza ukamchinjia vile vile. Wanachuoni wameizungumza, ingawa yani unachinja kichinja kile, maana yake unachinja udhiya, alafu ile sadaka za ile udhiya fadhila zake zimwendee yule mzee wako. Hii pia wanachuoni wameizungumza hapa, nadhani niliangalia jana tu kwenye kitabu kimoja, ingawa kuna hitilafu za hapa na pale, lakini wakazungumzia kwamba swala zima la kuwachinjia wazee una uwezo wa kuwachinjia vile vile. Alhamdulillah.
Na Sheikh Suleiman, la ziada tu hapo kwenye kuchinja, ni kipi kinachopendekezwa zaidi?
Naam.
Mimi mfano nataka kuchinja lakini yani ule ushababi wa kuchinja sina, nataka ujasiri yani kuchinja. Sasa mimi sina ile, natafuta mtu aje anichinjie, mimi naangalia tu pale na kutoa maelekezo. Kipi ambacho ni bora huenda?
Kama mtu unaweza kuchinja mwenyewe, yani hiyo ni jambo muhimu kabisa, kuchinja mwenyewe. Mtume swalla sallam katika wale ngamia alimtuma Saidina Ali kwenda Yemen kutafuta wanyama, akaja nao. Kwa hiyo jumla ya wale ngamia aliyokuja nao Mtume swalla sallam na aliyokuja nao Saidina Ali, wa kwake Mtume alikuwa ngamia 100. Kwa hiyo katika ile Hijjatul Wadaa Mtume akachinja ngamia 60 yeye mwenyewe, alafu 40 akampa Saidina Ali awatawalie kuwachinja yeye Saidina Ali. Kwa hiyo unaona namna gani Mtume alivyokuwa jasiri, chinja ngamia 60 sio kazi ndogo. Lakini pia katika udhiya za kawaida ambazo yeye hakuwa ameenda Maka, alikuwa amechinja kabshaini, kondoo wawili, amhalaini, walionona kabisa, karnaini, wenye pembe, alichinja mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama unaweza kutawalia wewe mwenyewe jambo la kuchinja inakuwa ni bora sana. Kwa hiyo unaweza ukachinja wewe mwenyewe ukatawalia, lakini ikiwa huwezi kutawalia wewe mwenyewe, unaogopa, na wengine anaogopa damu tu ile kuiona, yeye yuko mbali kabisa, chinja hivyo, mlaze hivi, anatoa maelekezo tu, yeye yuko mbali kule.
Kina Saidi hao.
Akamwambia mlaze hivi bwana, mbona una hivyo bwana mguu? Sasa watu wakichinja yeye anakaa mbali kidogo hivi kama vile kafunga swala tu hivi. Mpaka aishamaliza kuchinja ndo naye anakuja kusogelea na nini na nini. Kwa hiyo ikiwa hivyo uoga huo upo, basi unaweza ukampa mtu akakuwakilishia akakuchinjia. Kwa hiyo lakini iliyo bora ni kuchinja mwenyewe.
Na wanawake?
Hata mwanamke anaweza kuchinja mwenyewe lau kama anaweza kuchinja. Maanake kuchinja wanawake sio tatizo, sema tu tamaduni tu ndo zimekuwa zinaonekana kama vile wanawake hawachinji au hawafai kuchinja, lakini swala kuchinja halizingatii kwamba ni mwanamke au ni mwanamume.
Nadhani Birubina anasikiliza hapo.
Kwa hiyo Birubina anaweza kuchinja tu yeye mwenyewe. Sisi kule nyumbani kuna mama mmoja alikuwa anachinja mwenyewe kuku, kwa hiyo akapewa jina na ule mtaa ukawa unaitwa mchinja kuku, kwa sababu yani mama yeye alikuwa anachinja mwenyewe kuku wake. Kwa hiyo alikuwa hamwiti mtu wa kuja kumchinjia, basi mpaka mtaa ukaitwa kwa mchinja kuku kule. Sasa kwa mchinja kuku, kwa sababu yeye ni mama akachinja kuku. Kwa hiyo kuchinja anaweza kuchinja tu, hata mama anaweza kuchinja, lakini ndo kama hivyo, ikiwa kuna taklifa basi atatafuta mwakili wakala wa kuweza kumchinjia.
Naweza akamwacha nusu kisu hapo mama zetu hapo.
Akakimbia. Natokea hiyo akitikisa miguu tu hivi naanza kuogopa.
Sasa atakuwa hapati zile fadhila kwa sababu atakuwa anamuumiza mnyama.
Alhamdulillah.
Na Sheikh Suleiman, labda utumalizie kwenye huko kuchinja.
Naam. Naam.
Hatua gani tunatakiwa tuchukue kama yani mambo yanayopendekezwa kabla ya kumchinja? We tushamnunua ile, yani tufikie kuwa tunachinja kama Mtume hasa alivyochinja. Yani tupite wapi, mapito yapi?
Hamna zaidi, kitu cha msingi ni kuzingatia tu kanuni, kumtaja Mwenyezi Mungu wakati wa kumchinja, kumtaja, kumwelekeza kibla, Kuchinja kwenyewe elekeze kibla, shingo ile wakati unamkata pale, kutaja jina la Mwenyezi Mungu, bismillahi wallahu akbar, allahumma hadha minka min, huyu ni kwa ajili, anatoka kwako wewe na ni kwa ajili yangu mimi na familia yangu na chinja.
Hizo hizo kanuni ndio hatuzijui hizo.
Kwa hiyo hayo ni katika jumla yale ambayo ya kuweza kuyafanya na unaweza ukayasema wakati unachinja. Cha kuzingatia malipo, kama umemwakilisha mtu kuja kuchinja, yani anakuwakilisha mtu kukuchinjia, basi malipo yasitokane na ile nyama. Yani sio unampa, kwa mfano kama maeneo mengi shingo anapewa mchinjaji. Kwa hiyo katika kuchinja kwa udhuhia, yule mchinjaji kama unamlipa usimlipe katika ile nyama, na hata usimpe ngozi wala miguu kama ni sehemu ya uchinjaji. Labda yani yeye mlipe separate, kama utamlipa pesa, utamlipa chochote kingine, lakini isiwe malipo yake ni nyama, au malipo yake ni kichwa, au malipo yake ni miguu au ngozi ya ile nyama ya udhi. Yani vile vitu vyote vinatakiwa vitumike kwa ajili ya kugaiwa, kama kula mwenyewe au hapa maskini vile vile, basi vinatakiwa vitumike kuliwa pale. Kwa hiyo yule mchinjaji si kwamba asilipwe, yani kama umempa mtu akufanyia kazi ya wakala wa kuchinja, mlipe, lakini mchinje, mlipe nje ya nyama ile ya udhuhia. Kwa hiyo unaweza kumpa pesa au kitu chochote kingine mbadala, lakini isiwe malipo yake ya kuja kukuchinjia ni nyama au miguu, hata ngozi. Wanasema hata ngozi pia itumike pia kwa kuliwa, inaweza ikatumika vile vile.
Okay.
Naam. Alhamdulillah.
Sasa na Sheikh Suleiman,
Naam, Sheikh Rashid.
katika ishi ya kuchinja, mfano kama mie upande wangu
Naam. Naam.
kaida tunapeleka, tunaambiwa tu kuchinja bei gani, tunapeleka pesa, alafu ishafika time unapigwa simu tayari, unaenda fungu moja la maskini linachukuliwa, unapewa mafungu yako mawili, ndio unaondoka nayo. Kwa hivyo sisi hatutaki kuuliza maswala tena ya kachinjwa kalipwa sijui nani, Kwa hivyo hatuna kosa hilo, sio?
Yani maana yake wale wa wakala wale maagenti wanafanya kila kitu mpaka kudistribute kule wanaifanya kwamba hii fungu wakaigawa mafungu matatu, hii labda ndo la mwenyewe, hili la kwa wale maskini na marafiki. Hakuna tatizo, hakuna tatizo muda wa kuwa sasa wale mawakala mnawalipa nje ya zile nyama, hamna tatizo hilo.
Kwa sababu unaambiwa tuseka safari tushambwa 150,000. Kwa hivyo sisi hatuihoji ile 150,000 iko vipi?
Maana yake ni kwa hiyo maana yake ni wao wanakuchinjia.
Kuna
Kwa hiyo ile 150,000 mnayotoa ni gharama yule mbuzi na kuchinjiwa na kila kitu, wewe unaenda kuchukua zile nyama kudistribute.
Sawa sawa.
Hiyo haina tatizo. Hiyo maana yake ndio hata kule haram kwa mfano tunavyofanya, tuna watu wanaenda mahujaji hawaoni, maana wao wanatakiwa wachinje, lakini wale vichinjwa vyao sana wanakula tu ile siku ya sikukuu, na wao wakaletewa ikapikwa pale ile supu na nini, lakini hata wale wachinjaji wenyewe hawajui wamewachinja wapi, na wala wanyama wenyewe waliochinjwa hawakuwa wamewaona.
Oh, sawa.
Kwa hiyo hiyo haina tatizo vile vile.
Sawa, shukran.
Yaani Kimani, uache uoga wa kuchinja bwana, uchinje mwenyewe. Peleka wakakala kila siku.
Mimi nimechinja kware tu basi.
Na siku hizi hata ufugi sasa sijui imekuwaje.
Na siku hizi sifugi sasa.
Alhamdulillah.
Abdillahi Abubakari. Kimya sana.
Nilikuwa nasikiliza swali nilokuwa nayo ndio hiyo, nishajibiwa bwana. Asante.
Haya, kheri.
Shukran sana, shukran sana. Basi alhamdulillah, tunashukuru kwa kuwa pamoja tena leo. Tutakutana tena Alhamisi ijayo kama kawaida yetu. Mwenyezi Mungu atupe uhai na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuafikishe cha kusisitizana tu, ndo Arafa ndo imeanza sasa hivi, ndo wakati wa kuomba dua ule, kuleta dhikri na kusoma, maanake Arafa inaanza baada ya swala ya dhuhuri mpaka alfajiri ile ya kesho, kwa swala ya alfajiri inakuwa muda wa Arafa ndo umeisha. Kwa hiyo sasa hivi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, istighfari, kuomba dua, kusoma Qur'ani kadri mtu atachoweza, basi ndio wakati wake. Maana leo ndio siku tukufu kabisa katika duniani, na Mwenyezi Mungu leo anateremka mwenyewe mchana. Kwa hiyo kwa kuonesha kujifaharisha kwa malaika na ulimwengu wa juu kule kwamba wanadamu duni kabisa wametoka huko, basi tuitumie fursa hiyo sisi hapa Haswa haswa karibu pale mahujaji maalumu wa baada ile saa alasiri tuseme, kwa sababu swala alasiri ndio imeshaswaliwa pamoja na adhuhuri, lakini tuseme ndio ile karibu na jua kuzama hivi, mahujaji wanatoka kwenye mahema ndani mle, wakakaa nje maeneo ya wazi, wakamwelekea Mwenyezi Mungu akamuomba. Kwa hiyo mida ya jioni nayo pia ina fadhila yake vile vile. Kwa hiyo kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze, atuondolee mabalaa, aweze kutuafikisha inshallah. Hilo ndio kubwa, na kesho siku ya sikukuu
Amin.
Amin.
tuswali, tujumuike kwa pamoja, lakini ndio hivyo, tahadhari tuzichukue pamoja na hali ilivyokuwepo na huku kwetu tusijisahau sana tu, lakini tahadhari kuzichukua zipo, tukazichukua, maana ugonjwa huu bado upo, na kwa hiyo tahadhari kuzichukua tunapaswa kuzichukua sisi na familia zetu, hasa watoto. Hilo ni jambo kubwa kabisa la kulizingatia inshallah. Kwa hiyo nadhani hapa mwisho, subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha
Inshallah.
La ilaha illa anta.
illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika, walhamdulillah. Alhamdulillah.
Naam.
Barakallahu fik.
Alhamdulillah, shukran.
Alhamdulillah, shukran.
Alhamdulillah.
Okay.